Pesa ya mama hutumika baada ya baba anapopata matatizo ya kudumu.
Mm. Hii sheria wakati inatungwa ilizingatia nini? Tukiwa ndani mimi na wewe, wewe una shilingi 100,000, mimi na shilingi 100,000 kwenye mishemishe zangu, ndani tuna shilingi ngapi?
Mhm. Mm. 100,000.
Kwa mujibu wa sheria hii.
100,000.
Kwa nini hatuna 200,000?
Hiyo baba ni majukumu yake yeye kutimiza hayo.
Wewe pesa yako inatakiwa ifanye kazi gani?
Mambo mengine ninayotaka mimi.
Eh?
Eh.
Sijasikia umesema?
Mambo mengine ninayoyataka mimi.
Unajua wakati hizi sheria zinatungwa, yamkini ilikuwa ni wakati ule wa mkoloni pia.
Eh. 2010.
Hata 2010 wakati inabadilishwa pia, huenda walikuwa wanabadilisha bado walikuwa wanawaza kuhusu yani ule mfumo dume. Kuna kakipindi kamepita hapo, kila kitu mtoto wa kike, kila kitu mtoto wa kike.
Kike, mtoto wa kike, mtoto wa kike na
Inafika time watoto wa kiume wanaona kama vile sasa, hii nchi bana ni ya wamama, tulikuwa tu pole.
mnaachwa nyuma ni wa mama tu wapole.
Sasa wakishafika ile hatua wanaume, ndio ile tunapata vibenten wanaotaka kulelewa.
Mhm. Kabisa. He, hapo sasa.
Kwa kuwa kila kitu wanafanya wanawake, kwani kuna haja gani ya kuoa? Kwa sababu nikimwoa anakuja kuwa juu yangu, na wanaume wao tumeumbwa hivyo, hatupendi mtu anayekuwa juu yetu.
Haja. Eh, kabisa.
Lakini maandiko huko ya vitabu huko nayo anasema pia kwamba mwanaume ni kichwa cha nini?
Mm. Cha familia.
Cha familia. Sasa mimi nangoja kichwa cha familia kama kila kinachokuja kinasema mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Mwanamke mwanamke. Mhm.
Sasa hiyo sheria hiyo ilifanya marekebisho mwaka 2000 na ngapi?
Mhm. Na 10.
2010. Nafikiri tuko 2025. Miaka 26.
26.
Miaka mingapi imepita?
Eh, eh.
16. Miaka ni mingi sana hiyo.
Inabidi iangaliwe.
Inabidi iangaliwe. Sasa hivi tuna wanawake ambao tumesema wajishughulisha, wanafanya kazi. Kwa nini pesa yake mwanamke akipata ibakie kuwa ni pesa yake, alafu pesa ya mwanaume ibakie kuwa ni pesa ya familia?
Eh, ya familia.
Na kwa nini sheria imemwazia kwamba mwanaume akiwa mlemavu wa kudumu ndo pesa yake iwe mwisho wa kufanyaje, wa kutumika?
Mm. Wa kudumu.
Kwa hiyo sheria inamwambia mwanaume apate ulemavu wa kudumu.
Hii sheria hii kifungu cha 63 kinasema matumizi muhimu kama malazi, chakula na mahitaji muhimu ni jukumu la mwanaume, lakini ni kwa uwezo wake.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Umeona eh?
Ehe. Kwa uwezo wa nani?
Wa mwanaume.
Sawa.
Kwamba mwanaume huyu mimi ana uwezo wa shilingi 100,000, we mwanamke usimwambie baba nataka 400,000, sijui laki ngapi kwenye matumizi.
Mm.
Ah ah.
Kwa hiyo
Uwezo wake ni kuhudumia 100,000, mwache hiyo na 100,000 yake.
kama mwanaume uwezo wake ni wa 100,000, kama hajafanikiwa kupata hiyo 100,000, wewe una kipato huko, kuna uwezekano ukataka uwe juu yake, kwa sababu uona nini?
Eh, una zaidi.
Una sasamba.
Mhm. Na tumalizie kwanza, anakwambia lakini jukumu hilo linafanywa na mama kama baba atapata matatizo ya kudumu hayo, kama yale ulemavu, afya ya akili.
Sasa ehe. Mm. Ehe.
Ndio mama anafanyaje sasa?
Ndo anaweza akatumia akatafuta na yeye hela au hela yake ikatumika.
Anachip in. Akatafuta ikaanza kutumika sasa.
Haya, turudi kwako katika hali halisia ya kawaida.
Eh, mm.
Wewe ndo umeolewa, hela yako unataka itumike wapi?
Itumike kote kwenye maendeleo na kwenye majukumu ya kifamilia pia.
Itumike kote.